Martina Kabisama, ni National Coordinator wa SAHRiNGON Tanzania Chapter, na nitasoma kwa niaba ya wenzangu Action for Change kama tunavyoonekana kwenye bana, na kauli mbiu yetu ni Diversity in Inclusion. Tunayo kwa Kiingereza inajionyesha hapo. Halafu tuna mtandao wa mashirika ya haki za binadamu kusini mwa Afrika Tanzania Chapter, au kwa Kiingereza Southern Africa Human Rights NGOs Network Tanzania Chapter, na kauli mbiu ya SAHRiNGON Tanzania Chapter ni Human Rights for All. Halafu tuna The Right Way. The Right Way, kauli mbiu yetu ni Be Part of Solution. Kwa pamoja tunatoa mwito kwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli ambaye ni rais wa Tanzania, kuchukua hatua za haraka kukomesha ukatili unaofanywa nchini Afrika Kusini dhidi ya watu wa mataifa. Wimbi la kushambuliwa kwa watu wanaoitwa wageni si pekee linatokea Afrika Kusini, bali pia limetokea katika nchi mbalimbali katika ukanda wetu. Mfano mzuri ni ule wa hivi karibuni nchini Kenya, wakati mbunge mmoja alidiriki kutoa kauli inayoumiza kwa wale aliowaita wageni. Uzalendo ambao uliasisiwa na waasisi wa mataifa ya Afrika na mababa wa Afrika umevamiwa na kufanya uzalendo usinyae. Uzalendo huu ulikuwa ni wa msingi sana kwetu na wa faida sana. Ni suala la kupiga kengele kwamba Waafrika kwa pamoja waungane na kuainisha zaidi chanzo cha ubaguzi huu mpya unaobagua watu na mataifa mengine miongoni mwa watu wa mataifa. ACHA, TRW pamoja na SAHRiNGON Tanzania Chapter tunatambua kuwa Tanzania ndiyo mwenyekiti wa sasa wa maendeleo kwa nchi zilizoko kusini mwa Afrika, yani SADC countries, eneo ambalo matukio haya yanatendeka. Tunachukua fursa hii kama sehemu ya mchakato wa kukarabati, huku tukiamini kuwa kazi hii ni nyepesi kwa Tanzania yenye historia bayana katika kusimamia harakati za ukombozi kwa nchi majirani. Tunayo imani kuwa rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ambaye pia ndiye mwenyekiti wa sasa wa SADC, angependa kuitumia fursa hii kumaliza sintofahamu hii pamoja na vituko vinavyoendelea Afrika Kusini. Tunatoa mwito wa mikakati ya kuvunja minyororo na utengano wa namna hii na unyanyasaji wa aina hii ambavyo vyote ni dalili ya kutengana na sio kuungana. Muungano wa Afrika, viongozi wa Afrika budi warejee uongozi uliotukuka, uongozi wa pamoja na mmoja mmoja, kujiamini na weledi, kutengeneza mitandao na viongozi wenzao wa Afrika ili kupambana na vikwazo kwa pamoja na kupambana kwa pamoja dhidi ya ubaguzi wa watu wa mataifa unaoota mizizi katika ukanda huu wa dunia. Kile kilichotokea kwa kaka zetu na dada zetu nchini Afrika Kusini, ambapo raia wetu wa Afrika wa damu wanaumia kwa kiwango kikubwa kwa kunyanyapaliwa utu wao, haki zao za binadamu na fursa za maendeleo yao, ni fedhea kwa wanaotekeleza vitendo hivyo. Kinachotokea nchini Afrika Kusini na sehemu zingine za bara letu la Afrika ni cha kihistoria, ambapo machafuko ya ukatili yameachwa bila kushughulikiwa na wahusika. Mchakato wa utawala wa walio wengi miongoni mwa jamii zetu, ikiwemo jamii ya wana Afrika Kusini, umegeuka kuwa ni kikwazo cha uhuru, usawa na mshikamano. Serikali za kidemokrasia katika bara letu ni budi zote zione aibu na matukio ya namna hii ambayo yanawaacha kaka na dada zetu katika maumivu makali. Uhalisia wa upepo na matukio ya sasa ya mashambulizi yanayotoa mwanya wa utengano na zaidi kusinyaa kwa maendeleo, ikiashiria kuongezeka kwa ubaguzi wa utaifa, non-nationalism. Viongozi wa Afrika na serikali zao ni vema wakanyamazisha na kukomesha aina hii ya ubaguzi wa utaifa.
Ambao unaonyeshwa kupitia ukatili, unyanyapaa, vitendo vya kupingwa na ukatili na kuzaliwa na ulio mioyoni. Yaani unajua huu ukatili unaotokea huko sio kitu kinachoanza kwa dakika moja au siku moja. Hiki ni kitu ambacho kimeota ndani ya mioyo ya watu kwa muda mrefu. Sasa ikifika, ikiripuka, ndio matokeo ya hayo yanayoendelea Afrika Kusini sasa. Kwa hiyo inabidi vitu kama hivyo vikomeshwe au vipingwe mara moja, kwa sababu vikiacha na kukomaa ni hatari kubwa kwa bara letu la Afrika. Kwa mshangao wetu, Afrika Kusini ni miongoni mwa nchi zilizoridhia na kusaini mikataba na mapatano ya kimataifa, mathalan mkataba wa kimataifa wa kupinga aina zote za ubaguzi, mkataba wa kimataifa juu ya haki za kisiasa na kiraia, mkataba wa kuondoa aina zote za unyanyasaji dhidi ya wanawake na kadhalika. Ziko wapi sheria za kimataifa huko Afrika Kusini? Kama wameridhia haya yote, sasa ziko wapi hizo? Mbona hazitekelezwi? Tunawashauri, rudini kwenye chimbuko lenu, wenzetu wa Afrika Kusini, kupigania uhuru na utu kwa pamoja kama Afrika nzima. Afrika ya Kusini yenye haki tupu, jamii ya watu wote, jamii jumuishi. Muombeni, yani tunawasihi wenzetu wa Afrika Kusini wamuombe sana Mungu, Mungu wetu aliye hai, muumba wetu, ili avunje minyororo ya ubaguzi na utengano. Na haya maombi sio kwamba tunasema tu sisi tulioko Tanzania au nje ya Afrika Kusini tufanye, hapana. Tunasisitiza yangeanzia huko Afrika Kusini na sisi wote twende kwa pamoja tumuombe Mungu. Ukatili wa kila siku unaoshuhudiwa na wengi kule Afrika Kusini dhidi ya wanawake, wanaume, watoto na watu wengine wasio na hatia, ubaguzi wa kimfumo na kijamii, ubaguzi dhidi ya utaifa na mashambulizi dhidi ya watu wanaofanya mahusiano ya mapenzi ya jinsi moja na unyanyasaji wa kimaskini na kutengwa ni dhahiri na kuchangia kuwafanya Waafrika wawe kama daraja la majozi na maumivu makali dhidi ya matajiri. Baadhi ya matajiri, kwa sababu matajiri wengine ni wazuri, lakini wapo baadhi ambao si wazuri. Wakati tukitoa mwito kwa ajili ya kuvunja minyororo hii ya ubaguzi na kutengwa, pia tunatoa mwito kwa raia wa Afrika kusimama kidete kupigania amani endelevu na utulivu milele. Iwapo Waafrika wanaota ndoto ya uzalendo wa Afrika, ndoto hiyo iwe ni budi, iwe kweli kupitia uhuru, usawa na mshikamano. Kwa sababu hata tukisema tunatafuta maendeleo makubwa ya kiasi gani ili kuondokana na umaskini, tusipokuwa na ndoto za kuwa huru, sawa na mshikamano, basi maendeleo yetu hayatakuwepo. Na hata kama yakiwepo, hatutayafaidi kwa sababu tutakuwa hatuna amani. Bila amani huwezi kufaidi kitu chochote kile.